Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Waziri, nimesha kuruhusu kusema machache.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema sote na kwa kukutana hapa siku ya leo na kutuwezesha kufanikisha shughuli hii muhimu ya kitaifa. Kwa namna ya kipekee kabisa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliongoza vyema taifa hili kwa misingi ya haki na usawa. Hakika fikra na maono yake yanazidi kuliimarisha na kulishamirisha taifa letu ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, aidha nikushukuru wewe binafsi kwa namna unavyoendelea kulisimamia kuliongoza bunge hili tukufu sambamba na maelekezo yako mbalimbali unayotupatia kwa ajili ya utekelezaji katika wizara, ikiwa ni pamoja na agizo hili la kuileta bungeni timu yetu ya taifa ya soka la walemavu, yani Tembo Warriors. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwapa heshima hapa bungeni mashujaa wetu timu ya taifa ya soka ya vijana wanawake wenye umri chini ya miaka 17, yani Serengeti Girls, kwa mara nyingine tena leo hii nimesimama hapa mbele, naomba idhini yako kuwatambulisha mashujaa wetu wengine hawa, timu ya taifa ya soka la walemavu yani Tembo Warriors, ambayo imealikwa hapa bungeni na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo maksusi kwa ajili ya kupongezwa pamoja na kusalimiana ana kwa ana na waheshimiwa wabunge na viongozi mbalimbali wa serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, timu yetu ya taifa ya soka la walemavu Tembo Warriors nayo ilitutoa kimasomaso baada ya kufuzu kwenda kucheza Kombe la Dunia nchini Uturuki katika mashindano yatakayofanyika mwezi Oktoba mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mashindano yaliyoshirikisha zaidi ya nchi 13 za Afrika na kufanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Itakumbukwa kuwa juhudi za ushindi huo zilichagizwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipomtuma Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenda kambini kuwaongezea ari na hamasa wachezaji pamoja na kutoa kiasi cha shilingi milioni 150 zilizosaidia kuituza timu yetu ya taifa pamoja na maandalizi mengine. Hakika ilikuwa ni wakati wa jasho na damu, kufa ama kupona, kwa ajili ya kupambania maslahi ya taifa kwa Tembo Warriors. Kwani ili kupata nafasi hiyo, Mheshimiwa Spika, walifanikiwa kufanya yafuatayo. Moja, walikong'ota timu ya Morocco mabao 2-1. Waliipiku timu ya Sierra Leone bao 1-0. Na pili, tatu, waliichakaza timu ya Cameroon kwa mabao 5-0. Mheshimiwa Spika, timu hii kwa sasa ipo kambini tangu mwezi Februari 2022 kwa maandalizi ya mashindano ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini Uturuki kwa mwezi Septemba na Oktoba 2022, ambapo serikali ndiyo inagharamia kambi hiyo kwa matumizi yote ikiwemo malazi, chakula, ufundi, usafiri wa ndani na nje, pamoja na posho za wachezaji na benchi lao la ufundi.
Mheshimiwa Spika, katika kuboresha maandalizi ya timu hii, tarehe 9 mwezi wa 6 mpaka tarehe 13 mwezi wa 6 2022, timu yetu hii ilishiriki michezo mitatu ya kimataifa ya majaribio nchini Poland, ambayo ilijumuisha pia nchi ya Morocco, Italia, Uingereza na Poland, ambapo tulishinda mechi moja katika mashindano hayo. Pamoja na kwamba Tembo Worriors haikuchukua ubingwa, lakini mchezaji wetu Alfan Athumani Kianga aliibuka mfungaji bora kwa kuweka kapuni magoli 6. Mheshimiwa Spika, Alfan Athumani Kianga ndiye alikuwa mfungaji bora kwa kuweka nyavuni magoli 6 na kutunukiwa tuzo ya mfungaji bora. Sambamba na hilo, pia timu yetu imepewa tuzo ya kuwa timu bora na yenye nidhamu katika michuano hiyo. Mheshimiwa Spika, hizo ni jitihada za kuimarisha timu ili iweze kufanya vizuri katika mashindano ya dunia. Aidha, serikali ndiyo imefanikisha safari hiyo kwa ajili ya kushiriki mechi hizo maalum za maandalizi ya Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu. Ni matumaini yangu kuwa mazoezi hayo walioyapata yatawasaidia kujirekebisha na kujiimarisha zaidi, kwani watakuwa wameona taswira ya mashindano ya Kombe la Dunia. Mheshimiwa Spika, kambi ya timu sasa inahamia Karatu, mahala penye utulivu zaidi na ukimya, ili wamalizie maandalizi yao kabla ya kwenda nchini Uturuki. Hivyo serikali kwa kushirikiana na wadau ikiwemo Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF itahakikisha kuwa timu hiyo inaendelea kupatiwa malezi na mafunzo yanayostahili ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano hayo ya dunia yanayotarajiwa kuanza tarehe 28 mwezi wa 9 hadi tarehe 9 mwezi wa 10 2022 nchini Uturuki, ambapo Tanzania itaungana pamoja na nchi nyingine kutoka bara la Afrika ikiwemo Morocco, Misri na Angola, nazo zitashiriki mashindano hayo. Mheshimiwa Spika, huu ni mwendelezo wa mafanikio lukuki yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Na hii inatokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau wa michezo, ndiyo kumepelekea kufikia hatua hii ya kufuzu kushiriki katika michuano ya Kombe la Dunia nchini India kwa Serengeti Girls na nchini Uturuki kwa Tembo Worriors. Mheshimiwa Spika, pia wizara kwa kushirikiana na TFF tutaendelea kuzisimamia vyema timu zetu zote za taifa ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano yao mbalimbali. Mkakati wa wizara ni kwenda kubadilisha fikra na mitazamo ya Watanzania ya kuwa michezo ni sehemu ya burudani pekee. La hasha! Duniani kote michezo ni ajira, michezo ni biashara, michezo ni utajiri. Nami nakuthibitishia Mheshimiwa Spika, kupitia programu yetu ya michezo ya mtaa kwa mtaa tunakwenda kusaka na kuibua vipaji vya wanamichezo watakaokwenda kucheza michuano ya kulipwa huko duniani, hususan soka la kulipwa nchini Ulaya. Majirani zetu tayari wameshapiga hatua kwa kutoa wachezaji wengi wanaocheza soka ya kulipwa Ulaya na kujiingizia nchini mwao fedha nyingi za kigeni, sambamba na kuziimarisha timu zetu za taifa zinazoundwa na wachezaji wengi na nguli wanaocheza vilabu vya kulipwa Ulaya. Nasi tunakwenda huko. Aidha, nazipongeza timu zetu zote zilizotutoa kimasomaso kwa hatua hii iliyoandika historia mpya kwa taifa na inayoitangaza nchi yetu duniani kote, sambamba na kuipa heshima nchi yetu ikiwa ni sehemu ya Post Royal Tour. Hakika tumefungulia njia. Wito wangu kwa Watanzania wote ni kuunga mkono jitihada hizi na kujitoa kwa wingi kwa hali na mali kuzishabikia ili kuziongezea ari, hamasa na kuzitia moyo timu zetu za taifa. Serikali kupitia wizara yangu itaandaa utaratibu maalum na mahususi kwa ajili ya kuratibu ushiriki mpana wa Watanzania katika mashindano hayo makubwa ya dunia. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa nachukua fursa hii kumpongeza tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa dhati kabisa kwa kuwa nasi katika safari yote hii ya mafanikio katika wizara hii na kutuwezesha leo kusimama hapa katika bunge lako hili tukufu kwa ufahari kabisa. Mheshimiwa Spika, alitupa moyo Alituwezesha na zaidi kabisa yupo karibu nasi kufuatilia maendeleo ya timu kila kuchwao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, niwashukuruni tena waheshimiwa wabunge wote kwa kutuunga mkono na asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba kuwa